Tuzidi kukufahamisha taarifa hizi za upeo wa TV47. Taifa linapojiandaa kuelekea uchaguzi mkuu wa mwaka 2027, asasi za kutetea haki za kibinadamu zimeshtumu IEBC kwa kukiuka maadili ya uchaguzi na kuendesha chaguzi ndogo zenye vurugu. Baraza la makanisa la NCCK nalo limewataka viongozi wa kisiasa kulinda demokrasia na kuonya kuwa ufisadi na matumizi ya magenge ya uhalifu vinaweza kuisukuma nchi kwenye machafuko. Mwaluse Meshak anaarifu.
Baada ya wiki moja tangu kukamilika kwa uchaguzi ndogo nchini, wanaharakati wakiongozwa na tume ya kutetea haki za kibinadamu nchini wamelaani vikali vurugu na ukiukaji wa sheria zilizoshuhudiwa katika maeneo mbalimbali kipindi cha shughuli hiyo.
What we saw last week, then the level of preparedness towards the next election is not adequate enough, looking at what happened in the by-elections and all the cases of violations and infractions.
Wakihutubia wanahabari hapa jijini Nairobi, wamedai kuwepo kwa matumizi mabaya ya rasilimali za umma, ufadhili wa kampeni na serikali na vitendo vya kuhonga wapiga kura, hususan katika maeneo ya Kasipul, Mbeere Kaskazini na Malava.
Of IEBC. So when any other player has got an error or is involved in a malfeasance in the elections, IEBC has got the power to stop those elections. We didn't see that happen, and we see that's a great weakness on the part of IEBC. Find some candidates and then allow them to run. I mean, if you have conducted violence in elections, IEBC should not even allow you to run.
Wanaharakati hao wameonya kuwa bila IEBC kuchukua hatua madhubuti, nchi huenda ikashuhudia vurugu kubwa katika uchaguzi mkuu ujao wa mwaka 2027.
What we have seen in this by-election is really worrying, and if it's not tamed, it's going to be a repeat of what we have seen in other extremely contested elections.
Aidha, wanaharakati hao wanaitaka tume hiyo kuadhibu wahusika wote wa machafuko, huku wakitishia kuelekea mahakamani endapo uchunguzi hautafanywa na tume hiyo ya IEBC.
In Malava, violent clashes and roaming armed goons, some even escorted by police, created an environment of fear as documented by observers.
Wakati huo huo, baraza la makanisa nchini NCCK limewahimiza viongozi wa kisiasa kulinda demokrasia ya nchi, ikilaani ongezeko la hongo katika chaguzi ndogo zilizokamilika hivi majuzi.
What hope do Kenyans have that 2027 general elections will be any different? We don't have any hope.
Mwenyekiti wa baraza hilo Elias Agola amekosoa bunge kwa kupitisha sheria zisizo na haki, huku katibu mkuu wa baraza hilo Chris Kinyanjui akionya kuwa kuibuka kwa magenge ya uhalifu kunaweza kuirejesha taifa kwenye ghasia endapo sheria za uchaguzi hazitatekelezwa ipasavyo.
A candidate is doing violence, let them not be fined. Let them be deregistered. Let them not continue to be candidates.
Mashirika haya ya kutetea haki za kibinadamu yanaonya kwamba iwapo tume ya IEBC hatachukua hatua yote kwa madai yao, huenda basi taifa likatumbukia katika machafuko ifikiapo mwaka 2027. Mwaluse Meshak, TV47, Nairobi.